Anaconda Show hosted by Annita Dave.
Sasa nakuuliza aje, umesikia tunalalanga na yeye, unataka aje?
Every single day.
Mnaangaliana aje?
Sasa si amekwambia venye amenisave ama ulikuwa unangojea nisave aje?
What's up, what's up guys, welcome back to my YouTube channel. Here's a girl Annita Dave. I hope guys mko poa. Pia mko poa. Thank you for the love, for the support. Nafurahi tena zaidi. So guys, nafurahi sana venye mliwish my baby girl, baby Cynthia, happy birthday. Nafurahia sana na tulifurahia tena zaidi. Wenye walituma gift, thank you very much. Mungu tu awabariki, si ndio? Kuna gift zingine sijaendea na nikiendea kwenye zimepeanwa nitawaambia tu, si ndio? So guys, nimepita mahali na nikapatana na watu wametulia mahali. Sasa nataka kwenda tu kuchokoza kidogo, kuchokoza kidogo. Ni place nimeshaipitia tena, nikapatana na watu wamekaa tu chini, nikapata yani ni kama inakuwa mahali yani watu wana relax, si ndio, na wapenzi wao. So nataka kwenda kuchokoza kidogo, nione kama naweza kufika ile point ya kujua kama ni wapenzi, si ndio? Akiwa ni wapenzi, tunasanitize simu tuone kama wanapendana ama ni upuzi tu wanafanya, si ndio? So guys, tuanzeni safari, tuanze safari. So guys, nataka tuende. Kai. Marcus, wezi kunitachapio hii street.
Hapo tulisema unajifunza kukimbia bana. In case of anything.
Kukimbia. Na leo ni mimi niko na gari. Alafu funguo ianguke. Aya. Aka kamto. Mtu ana feelingi vizuri kwa hii maji. Kana kwanga zuri. Na alafu maiki ianguke kwa maji. Na feel vizuri. Tumewaona wapi by the way? Hii ama ni hii njia? Ni the same? Guys, nataka tuende. Wewe nini nakuangushanga?
Huku nyasi, huku nyasi, huku nyasi.
Nasikia tu nikae tu kwa hiyo maji, iko nzuri, iko nchonjo. Guys, nishawaona. Hakuna kitu wanaendelesha. Wanafanya nini? Wanakulania pale? Hawezi waona. Unajua mahali wamekaa, najaribu kutafuta njia ya kwenda nayo. Kai. Guys, tunaenda polepole. Wanakulania pale. Unaona vizuri? Inaweza fika hapo zoom in? Haiwezi? Hebu jaribu. Haiwezi? Guys, msijali, tuko na rahisi ile dogo. Shh. Guys, yake. Ujue ni mahali tunaweza onekana.
Jifanye hata uwaoni. Kai. Yaani watu wanakuja huku kukula ni huku. Si hiyo mto, hiyo si ni mto yenye imetoka pale mahali tumetoka. Kai. Wanafanya nini? Wanafanya nini? Kwani madamu hana nguo? Jamaa ana shati. Acha nikuonyeshe. Kai. Sitaki watu waone. Kai. Eh? Ni Sofia anapiga? Guys, pole pole. Kai. Na tukipata na mwanafunzi. Kai. Unajua sasa hivi watoto wamefunga shule. Kai, ni mti gani iko hapa ndo kubwa? Pole. Ni Sofia anapigana. Hatuendi na ubaya, tunaenda na uzuri.
Unajua siwezi angalia nyuma. Halisi. Sasa wewe hivyo hivyo hakuna mkono.
Nawaambia mimi nawaambia ni mzuri, lakini sasa unaona kwa pesa lazima kuwe na hizo ndio nikae poa vile kunafaa.
Unataka nikoga aje?
Sasa si lazima utafute pesa, utafute pesa ndio kukae poa. Tena sio ati nikuende uniweke maisha hivi hivi na hakuna mtu anaweka. Eh, hiyo ni kitu
Umetoka wapi?
Niko mgonjwa. Najua hata sijui sana.
Iko sawa. Hata hii pesa nini
Suruali, suruali iko pale chini.
Sasa mtoni natumia.
nini?
Wametoa suruali.
Nataka kuchukua mpaka na yako.
Mm. Eh. Mm.
Pale katikati yao.
Mm. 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 Mm.
Ndio.
Alafu sasa pesa itakutoka.
Sasa sikatai.
Mm.
Wewe bora ujue tu.
Hata saa hii nafaa nitumie 3K at least hata 3K.
Sasa
We,
mko aje?
tuko poa. Wewe, tuko poa sana.
Mko poa?
Eh, we, si tuko sawa, lakini sasa wewe umekuja aje?
Mnafanya nini?
Tunajuana?
Tukaa tunajuana. Wewe ngoja, wacha kuuliza kaa tunajuana.
Umetoka wapi?
Kuna shida?
Hapana, hakuna shida. Sasa hata nikushindwa nikujua umekuja aje.
Hata mimi sina shida. Kwa nini?
Venye tu umekuja.
Kwani ulikuwa unakosea?
Hapana, unajua saa mimi nilikuwa tu tunaongea tu.
Kwani mnajuana na yeye?
Tulikuwa tunaongea tu na huyu.
Nauliza swali.
Eh,
Mimi mnafanya hapa kwa shamba yangu?
Mnajuana?
hapana, unajua.
Na nini mnaulizana?
Na huyu naona hadi masuruali mnatoa mnaweka huku kwangu. Vaa suruali tunakuona, tushakuona.
Si hivyo. Si hivyo.
Tushakuona.
Si hivyo. Ni unajua tulikuwa tunapitia tu tunaongea tu mdogo mdogo.
Mnaongea mkiwa mkikaa hapo.
Eh?
Kumbe ni nyinyi mmekuwa mkiharibu huku.
Hapana, nikajeve inaitwa nikabaridi kama tulikuwa tunataka katupiga piga hivyo kidogo.
Kabaridi kamefanya nini? Kanini kako?
Mnajuana ama?
Ka breeze, ka breeze, ka breeze.
Mimi hata sina ubaya.
Eh,
Eh. Mimi nataka kujua mlikuwa mnafanya nini tu.
Tunaongea tu hapa, si hakuna shida.
tulikuwa tunaongea na kabreeze. Ni venye tu sasa niliona nimepata nani msikaji, nikasema mahali tumeona mahali kuna kabreeze ni hapa.
Sasa nauliza, kwani unamjua?
Acha kumuuliza ananijua.
Wewe unauliza, wewe unasikia venye
Ah,
Hakuna mambo na kujuana hapa.
anauliza, unasikia venye
Mimi nauliza mlikuwa mnafanya nini hapa?
tulikuwa tu tumerelax, tunasikiza breeze. Mm. Sasa labda mniambie kuna mambo.
nilimpata tu nikaona nitafute mahali tunaweza kuja hivyo kubreeze tu hapa. Si ati nina ubaya, sina ubaya.
Hakuna mwenye amesema uko na ubaya.
Eh, lakini si hatukuwa tunajua ni kwako. Unajua tungeuliza kama tungejua tungeuliza.
Mlikuwa mnakurania huku kwa shamba yangu?
Hapana, sio hivyo, sio hivyo. Eh, si hata wewe ujaribu kuongea kujitetea, sio hivyo.
Sasa mimi sijui, si amenileta hapa.
Sikatai, lakini unajua si ati ni mahali pabaya, ni mahali pazuri.
Mm. Mm.
Ni venye tu nilikuwa nataka tu, kwani si hata wewe ulikuwa unafurahia kabrizi ya hapa? Si ulikuwa unafurahia?
Sikatai, lakini si unaona nimetoa hadi suruali, nimetoa suruali.
Si ati nini, guy, pole, sisi tusamehe, tutatafuta mahali pengine.
Mm. Huwezi nipeleka kwa nyumba.
Huyu ni nani kwako?
Si unasikia ni mtu ni msika ni bibi ni bibi yangu.
Bibi ama girlfriend?
Anataka kuwa bibi yangu. Ni venye tu wazazi wao
Bibi na unanileta hapa kwa shamba yenyewe.
hatusikizani na wazazi wao. Wazazi wanasema pesa, nitafute pesa ati ndio tuoane.
Mnaweza songa huku tuongee.
Eh, eh,
Nasikia mna stori za kunipea. Na kwani hana nguo huyu?
eh. Ako nayo.
Hana nguo.
Eh. Ndio hii.
He. Nguo mmepeleka wapi?
Eh.
Nguo mmepeleka wapi?
Iko wapi simu yako?
Kai. Si kwa ubaya, tusamehe tu kidogo.
Ama ni hii yenye tumeona hapa? Kuna wapi nimeona? Ile ni yako nguo?
Eh, nguo ndio hiyo yangu, ndio ndio.
Jaribu kujitetea. Mtu anasemaga karibuni kuongea.
Ebu iende uvae.
Nivae.
Na siuende nguo uvae. Wewe unaacha manguo huko, ona. Zingine huko ona. Hebu mulika huko mbele. Director. Unakuja unatoa manguo huku. Mbona mnatoa nguo huku?
Imagine huyo anileta huku badala nipeleke kwake.
Ningempeleka, lakini unajua nikasema nimpitishie ya chini. Tukapitia kwako. Si hatukuwa tunajua ni kwako. Na ni venye tu hatukuwa tunasikizana tukienda hivyo, tukasema tutulie hapa ndio tuende nimpeleke.
Kumbe hizo tisho ni nyinyi mmejipanguza nazo huko.
Mm.
Hapana, hapana, hiyo tumeipata tu hapo.
Hapana.
Mmeipata aje?
Ilikuwa tu hapo imeachiliwa. Si ati ni kutaka, si ati ni sisi, si sisi.
Ni nyinyi?
Sio sisi.
Acha nivae nguo basi.
Nitakupeleka tu. Ni wazazi wao saa hii tungekuwa tumeoana.
Kwa hivyo ni kumaanisha huna nyumba.
Eh?
Mm.
Nyumba nimejenga yenye inakuja.
Kama unanileta hapa kwa shamba ya wenyewe. Si unaona
Kwani
Hapana, hii ni
saa mwenyewe ametupata?
alikuwa amekwambia shamba ni yake?
eh?
Alikuwa amekwambia shamba ni yake?
Ah, ah, sasa si umetuambia ni yako. Sasa si unaona tuko kwa wenyewe. Si tungeenda kwako ingekuwa hakuna shida.
Sasa wewe ulikuwa unaletwa hapo ukijua ni ya nani?
Eh.
Mm.
Nauliza, ulikuwa umeletwa hapo ukaambiwa ni kwa nani?
Si tulikuwa tu hapa tuna nini tumetulia tu.
Na sasa mbona unamuuliza saa hii mbona amekuleta kwa kichaka, kwani wewe ulikuwa
Nilikuwa nimemwambia nikamwambia tuende kwake juu sasa hatuwezi kaa pahali nje.
mwezi kaa place nje?
Hapana,
Mm.
nilikuwa nakupeleka kwako.
Alafu
Nikasema tutulie kidogo.
mm.
Eh. Ningemfikisha. Sikuwa nimesema nafikiria ati hapa ni kwako.
Sasa umeniambia huyu ni mpenzi wako.
Tunataka kuoana. Ni wazazi wao hawataki kunipatia yeye juu ati sina kakitu. Sina pesa.
Na si ndio nimekwambia kwanza utafute pesa. Ukitafuta pesa unitafute.
Pesa si ninatafuta.
Siku hizi hakuna mapenzi bila pesa juu na zinataka kukaa poa.
Ninatafuta. Nimemwambia hata wewe nikuulize. Sasa ninatafuta pesa. Nimetoka kwa mjengo. Si ati sitafuti pesa. Sasa anataka kazi nifanye kazi ingine gani? Na mimi tayari niko na kazi.
Si basi tuachane. Uende utafute pesa zako alafu
Si niko na kazi.
na pesa.
Si ndio hiyo?
Pesa zinaenda wapi?
Si ninapata hiyo tunatumia hiyo inapatikana kwa hiyo kazi.
Hai, sishibagi mi siridhikagi.
Kwani unataka nitafute pesa ingine gani? Na niko na kazi tayari.
Pesa si unafaa kuwa na pesa design hata unaona vile nywele inakaa.
Si ni hiyo pesa nakujaga nayo?
Pesa hiyo kiasi yenye hata unakosa ya salon.
Kwani si hiyo tu, kwani hata ikiwa hivyo ni baya?
Si uko sawa, si mtu anafaa kusongwa.
Nataka kujua kama ni mpenzi wako.
Huyu ni mpenzi wangu.
Mpenzi wenye hamujaoana na yeye.
Tunataka kuoana.
Okay. Mlianzana lini?
Sahi. Tumekaa hatuwezi kosa siku kama 3. Tumekaa.
Siku 3.
Simwambie.
Ndio tumeanza kudate.
Mko na miezi ngapi ama wiki ngapi ama siku ngapi?
Sahi tumedate kama miezi 5 hivi 6.
Ni miezi ngapi? Juu ni kama hajui.
Miezi 5 hivi nikisema juu. Nilikuwa namtaka sana, hata ukimwangalia hivi unaona ako sawa. Lakini sasa hana pesa. Si unajua vile siku hizi maisha imepanda. Hakuna pesa, hakuna nini. So hata nikimtaka nataka akuwe wangu na akuwe ananipea kila kitu. Lakini unaona hana pesa for now. Na ndio nilikuwa namwambia zitafute. Ukizitafuta unanitafuta itakuwa sawa.
Kai sasa hebu muulize.
Hebu unaona vile ako sawa.
Hebu muulize pesa na mapenzi inakujia wapi?
Si unanipea mapenzi na unanipea pesa. Huwezi nipea mapenzi naendea pesa kwingine. Unaona hiyo ni mambo ieleweki.
Sasa hapo ni pesa tutatafuta. Unajua hizo ni baraka za Mungu, si ndio?
Ama kaa si hivyo niekee biashara, niambie we ni mpenzi wangu ndio hiyo biashara yangu. Mimi natoka biashara jioni tunapatana kwa nyumba, hiyo itakuwa sawa.
Sikatai hiyo yote, lakini pesa saa hii sina.
Mm. Mm. Sasa tufanye aje?
Saa hii natafuta hivyo, unaona hata wewe venye najaribu kustruggle, ndio hata hivyo nikuweke vizuri hivyo najaribu kunini.
Mm.
Lakini sasa
Ndivyo nataka. Si hata wewe unajua.
najua
Huwezi kuwa ujibambe ujibambe, mimi niende nikiwa siyuko sina furaha, wewe uende na furaha, mimi nibaki hivyo.
So mnamaanisha hamjapata mtoto bado, mko kwa ndoa bila hadi kuoana, hamna mtoto?
Bado tuna mtoto na hata tuwezi pata mtoto bila hiyo pesa. Mm.
huyu anaangalia sana pesa. Amwambie ajaribu kunipeleka pole pole.
Kukupenda nakupenda, yes,
Ajaribu
Mimi unajua siwezi ingilia mambo na pesa.
nakupenda for real.
Nyinyi mnafaa kukaa chini mdiscuss hiyo. But si wewe unajijua kama unapeananga pesa.
Si mnajua kwenye mnakosanianga?
Ya chakula tu.
Namleteaga ile yenye inapatikana.
Kwani per day unampeanga pesa ngapi?
Unajua sasa ile kibarua mimi naendaga napata kama 600 hivi, 600.
Sasa unaona hiyo ni ya chakula peke yake. So unafaa hata wewe unajipanga, unajua nafaa kuenda salon, nafaa kuenda pedicure, manicure,
Kama sahii yuko mbaya. Aya.
Unaona kama nimemweka vibaya saa hii ukimwangalia.
hizo zote. Hapana.
Ati manicure, pedicure.
Eh, yeah.
Anita hata hajaienda.
Hebu sikia.
Eh.
Unaona?
Eh?
Saa hii nimemweka vibaya.
Mi sioni hiyo nywele ikiwa baya venye iko.
Na nini kwa nini si hata sikia hata wengine wanasema wewe ni mrembo. Unafaa hata wewe.
Sasa si mimi nataka piece zile refu zinafika huku. At least nakaa nikifeel niko na mtu.
Hata hizo nitakuweka.
Mm.
Usiworry.
So nikupee time.
Mpe time. Si nilikuambia kabla ifike ile date nilikuambia.
Time. Mm.
Hiyo nitakuwa nimepata hiyo pesa. Hata wazazi wako, hata wazazi wako wataniona hivi waseme kweli huyu ndiye tulikuwa tunataka, hata kama walikuwa wananirusha nje.
Ni sawa, nikapata 10K itakuwa sawa. Eh, si unajua hata wazazi hawezi kubali nikuwe na mtu na nisikai vile wanataka kuniona na wanataka kuniona nikikaa smart.
Lakini lazima ukae venye wazazi wanataka.
Ah, ah, pia mimi nataka kukaa vile mi
Seriously.
Imagine, nimejaribu kung'ang'ana.
kuna vile mtu atakaa kukaa smart.
Nimejaribu kung'ang'ana mpaka na wazazi.
Mhm.
Kivyangu pia nataka kukaa smart juu inaeleweka.
Na ujue mpaka wazazi wangu bado wananikimbiza, wananikimbiza. Utawahi tuletea msichana lini? Utawahi, umepitwa na wakati, nafaa kuoa.
Mhm.
Mm,
Pia wazazi wananikimbiza.
Mhm.
mm,
Sasa nashindwa mimi sasa mimi ni wa nani kama hata mpenzi wangu hajaribu ku understand.
Mm.
mm,
Understand pia eh.
Mhm. Sasa mimi sikatai, nimeona nyinyi ni watu wanapendana.
Na kumpenda nampenda. Mm. Mm.
So sisi tunafanyanga ile ya kutafuta wenye wanapendana kwa street.
mm,
So na juu nimeona nyinyi ni wapendanao, ningetaka kujua hii mapenzi yenyu munaiweka ni is it mapenzi ya ukweli ama ni ya mchezo tu?
mm. Ni ile serious, ni ile tu serious. Mi nilifall in love na nikaamua ni yeye.
Mhm.
Sasa shida ni sasa anipange vile yeye anipange kivyake, yaani nikaange nikijua niko sawa, sina stress.
Mhm. Mhm. Niko sawa.
Siwezi enda kutafuta chakula huko, siwezi enda kutafuta za salon pahali, nijue ni yeye kila kitu.
Mhm. Mhm.
Na hiyo
Na hiyo inaweza kuwa better sana.
Mhm.
Mm.
hiyo nitafanya tu.
Mhm.
Eh.
Hiyo nayo ni poa.
Juu nampenda.
Mhm.
Pesa nita
Juu tumetake time, nimetake time na hakuna kitu nimeona, umekuwa tu ukinunua food peke yake. So unaona food peke yake, juu hata mi nikakaa peke yangu siwezi kosa food.
Juu sasa ni si unajua
Lakini mapenzi ni kuvumiliana, madam.
eh.
Nikuvumiliana.
Usimake ati juu anakupea tu ya chakula na akikosa kukupea hadi hiyo ya chakula.
Mm. Si kuna time hata nakosa ya chakula. Mtu ameenda hajakuachia hata kama ni ile 100 unajipanga nayo the whole day.
Sasa Mhm. Mhm. Mhm.
Mtu ameenda amekuacha hivyo. Sasa jioni anakuja anakuuliza ati umeshinda aje. Na unaona mtu hakukuachia hadi anything. Na hapo kuna unga, kuna whatever. Sasa alikuwa ana expect mimi niende nikule wapi ama na nataka nikuwa hapo anipate hapo.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini hujawahi lala njaa. Hujawahi lala njaa.
Lakini naweza shinda njaa, lakini mi siwezi shinda njaa, lazima niende nitafute nikule.
Si tunafaa kusaidia, si tunafaa kusaidiana.
Sikusaidiana ndio poa.
Mm.
Si tunafaa kusaidiana. Eh.
Ni sawa hiyo sikatai, lakini pull up.
Kwa hivyo venye mimi si ndio nilikuwa
Pull up your socks.
Mhm.
nilimwambia ikifika hiyo date hata yeye anajua kuna deal na nimegojea ivane.
Mm. Ujue the moment umesema uko na bibi ama umechukua msichana umemweka kwa nyumba, labda uniambie umkombolee, as in umkombolee pahali umwekee nini yake, umwekee nini, eh, umwekee kakazi, ama si hivyo unaniachia kila kitu, unajua niko na nini na nini kwa nyumba, si ndio?
Mm. Mahali anafanyia kazi. Si hiyo yote nimekuplania. Hiyo yote nimemuonyesha kwa plan. Mm.
Ukiniacha kwa nyumba unajua niko safe.
Hiyo yote
Ndio hata nikikukosea inakuwa mi ndio niko na makosa.
Sawa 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 sawa. Mhm. Okay.
nimemuonyesha kwa plan.
Ushaimpeleka kwa wazazi?
Wazazi wanataka kumuona lakini
So amjai nyinyi wewe hujulikani kwao
Tujaenda kwa wazazi bado. Mm.
kwa
na yeye hajulikani kwenu, ndio mnapanga.
Mm, ndio tunapanga. Mm.
Okay. Na hakuna mwenye wa familia anajua?
Mm. Hakuna.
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 Mm.
Sasa ndio nasema ni hiyo nayo ni poa kupelekana kwa wazazi wajuane zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Kitu kingine ningetaka kujua,
Mm.
mlijuania wapi?
Oh, tulijuania, mi nilikuwa tu pahali salon.
Mhm.
So yeye unajua mi nafanya kazi salon.
Mhm. Mhm.
So mimi akaniona
Mhm.
Ah.
Ya mi nilimuona
Kaanguka naye.
Yeye alikuwa anafanya nini kwa salon na hana nywele?
nikamtamani As in, alikuwa tu anapita.
Mimi nilikuwa napita.
Salon iko na kinyozi yenyewe.
Oh.
So alikuwa anapita anaulizia kama anaweza nyolewa. Ikakuwa baba hayuko. So mi nikamuona akaniona, nikaona ako sawa.
Nikakatalia kwa hiyo kinyozi.
Nikaona ako sawa.
Ni ulimnyoanga?
Yeye akakuja akakaa. Mi sasa kuna baba na kuna salonist hapo kando na kuna baba mwenyewe. So yeye alikuja akatulia hapo. Sasa mi sikujua nini yake ilikuwa gani.
Kama anataka Okay.
Saa yeye unaona sasa yeye after nimemaliza mambo yangu ndo aliniambia anataka kuniongelesha. Tukaongea, tukaongea, sasa ikakuwa hivyo.
Singemwacha. Singemwacha.
Mkapendana.
Eh.
Eh? Hiyo nayo ni poa sana.
Eh, nikakatalia kwa hiyo kinyozi. Nikasema siwezi toka bila yeye.
Sasa
Kutoka hapo nikupelekana vizuri.
Sasa kitu ingine nataka kujua. Mkiwa nyinyi watu wawili venye mnapendana, mnaona life yenyu mahali iko saa hii na maybe after kama miaka 5 yenye inakuja, mnataka mkue kama wapi?
Tukue
Ama mko na plans gani?
Plans niko na mingi sana juu huyu ni mtu tunaweza grow sana, tupate watoto, tukue kila mtu ako na kazi.
Miaka kama 5. Tukue na watoto. Nione kijuni hapo kina nini kiende shule.
Mi kwanza kile napenda ni nijengewe tu mahali, nisikuwe najua mambo ya rento niweke kando. Tujenge watoto, inaweza kuwa better.
So wewe ukijengewa mzae watoto, you are good.
Hapo hapo hakuna shida, hiyo shida imeisha. Juu shida inakuwa rento, chakula, na unaona chakula hapo huwezi kosa, umenunua, umejisave.
Sawa basi. So ni vizuri kusema hiyo mambo 'cause unajua God tu anasikia na anajibu maombi. So hiyo nayo ni poa. So ningetaka kujua kumekuwa na uuaji mingi kwa hii Kenya. Ukisikiza habari kwa ma TV mnasikia mara sijui baba ameua watoto, mara bibi ameua bwana, mara bwana ameua bibi, whatever whatever. Ni nini mnaweza fikiria nini inaletanga hiyo mambo?
Ni kukosa kupendana na kusikizana. Sasa mimi nikitaka tuende hivi, yeye anataka hivi. Tunakosa kuwa akili moja. Juu nikimwambia tufanye hivi, gojea gojea, maybe pesa itoshe, na yeye anataka hivi, ananikibiza.
Anakukibisha.
Sasa hapo inafika mahali mtu anakasirika. Sasa mtu akikasirika, hiyo inaleta vita kwa boma. Juu sasa huyu akienda juu na mimi niende juu, unaona imekuwa baya. Lazima mmoja wetu kwanza a cool down, asikize mwingine, Asikize mwingine.
Ni ukweli.
Ama unaweza kuwa na pesa unatumianga wasichana wengine na sijui.
Hapana, si hata wewe unajua yenye
Wewe unakwanga sure bet ni mimi tu. Ni mimi tu nakulanga pesa zako.
Ako sure juu anajua venye huwa tunagawanyisha hiyo pesa, ni venye haitoshagi.
Unajua hata kuna wasa wanakuja late.
Sasa anasemaga ni kama napeleka na anajua ile napata kwa siku. Si unaona mambo kama hayo, kukosa na kuaminiana kama hivyo. Haamini ni yeye tu. Anaona kama pesa yangu inaenda kwingine.
Eh,
Na sasa ndivyo nitujue kama mnapendana venye tu anasema simu nipee simu zenyu tuamini sasa.
Simu. Eh,
Uko sure?
Si ndio?
Hakuna kitu na itapatikana.
Ai, hakuna.
Hakuna demu una chat na yeye.
Na yeye na wewe.
Mi hakuna. Mi imagine nakwanga.
Simu sasa mnanipea simu nyinyi wawili.
Oh, sawa.
So akiwa kuna kitu ina happen si nitaona tu.
Eh, sawa.
Na hii ni yako. Tuanzie na ya boy. Nichore password. Umesave aje huyu?
Nimemsave babes.
Babes. Eish, ni kweli. Babes.
Babe.
Yo.
Eh.
Eish, eish, eish.
Huyu ni haka ni kagu.
Eish.
Haka ni kagu.
Eh.
Eh.
Tuendelee. Babes. Nisome message zenyu kidogo.
Eh, naweza taka kusikia zake juu hata sishikangi simu yake.
Nasema za zenu nyinyi wawili nisome.
Eh, tusomee.
Kwani wewe hujui kenye mnachatingi?
Na zake.
Oh, unauliza zetu tukiwa wawili? Oh, haina shida.
Hizo ziko sawa.
Ziko sawa.
Ziko sawa.
Hapo. Eh.
Naweza soma?
Eh. Nizisome tu usikie vile tu tuna flow. Mapenzi inakuwaga imeshika, lakini unaona kuna mahali inafika kunaenda hivi.
Sawa basi niachane nazo. Simu ya confirm namba ni yako umeseviwa. Sawa. Guys wamekataa nisome. Sawa, tuangalie kama kuna mtu mwingine. Hakuna. Agoja. Hai hai tu. Ukoaje? Niko poa. Ati kunyamaza na Ati Ah. Huyu hela hajaseviwa. Tu kusalamu lakini anajibu ni kama hataki, si unaona?
Huyo ni mtu mwenye nakwambia kazi, ananiitia kazi.
Salamu tu. Kukusalimia hai hai tu. Uko aje? Niko poa. Alafu unanyamaza.
Eh, ni credit nilikosa.
Credit, kwani credit inatumikaka kwa nini? Kwa bado WhatsApp?
Zikaisha.
Eish. Si unafaa kusema ni bado ziliisha.
Bado, Bado.
Mimi nashindwa credit inatumika aje kwa WhatsApp.
Eh, bado zikaisha.
Mkapigania simu ama?
Eh, sasa hata hatujaongea tangu hiyo siku.
Na mbona hujamsave?
Eh?
Mbona hujamsave juu ni namba tupu?
Sasa tukiongea nitamsave.
Eish. Na si umesema tena mliongea kwa simu kwani? Eish.
Eh,
Kuna mahali unatudanganya, ikiwa ni kutudanganya utatudanganya.
Hapana.
Sawa basi.
Siwezi. Si, hata yeye anajua.
Ushaimshika na makosa?
Sishikangi simu yake, imagine. Juu najua obvious, naweza shika, naweza pata anaongea na dem lakini nijijazie.
Sawa basi. So hakuna kitu ingine anti delete. Hey, na leo inarudi haraka. No result found. Ako chonjo.
Haka ni kagu.
Shukran.
Na before tuendelee, nataka kukupea chance before niingie kwa simu hii.
Sasa ni yeye
Kuna kitu nilikuwa nimesahau. Maneno matamu pia mpenzi wako. Mara mwisho kukwambia maneno matamu ilikuwa lini?
Hapa tu tukiwa tumetulia.
Basi mrudie tena umwambie.
Aniambie.
Watu wamwambiane.
Eh, Babe.
Sasa.
Eh. Saa unakubali kuenda kwa nyumba?
Najua mi tangu siku ya kwanza nilikuona, najua mpaka saa hii sijawahi ondoa hiyo mapenzi, sijawahi punguza hiyo mapenzi. Unajua hivyo bado iko tu venye nilikuona mara ya kwanza. Hata kila siku naona wewe ukirembeka tu ukirembeka.
Si nilikwambia mi nataka kukaa nikimezea mezea ndio hata mi nakaa nikifurahi.
Mi nishakumezea, usimezewe na mwingine.
Kweli.
Kweli.
Kwa hivyo sasa hakuna mtu anaweza nishika ukiniona.
Mimi wewe upendwe na mwingine?
Eh, unaweza du.
Eh, siwezi penda.
Unaweza fanya nini?
Nishakupenda na ulishapenda.
Unaweza leta vita?
Mi nataka tu sasa wewe unipende tu kama venye nakupenda.
Unaweza leta vita?
Eh, uwe si ndio?
Ukaona mwingine ananitaka unaweza leta vita?
Wewe ndiye tu naweza taka kwanza kusikia venye wewe utamwambia.
Ama unaweza mwambia aje?
Hapo ndio sasa nitoe action.
Saa usikie aje? Ama vile nitamlenga?
Si venye wewe Ka utamlenga kama utaresponse vizuri na yeye.
Nikiresponse vizuri?
Nione kama umechukuana umependana.
Eh.
Hapo inakuwa vita.
Eh. Sawa basi, nimekubali.
Kweli. Saa labda saa wewe uniambie kama venye wewe utanipenda kama hivyo mimi
Si nilikwambia mimi nishaamua.
Nishaamua kabisa.
Ndio maana nakwambia utafute pesa juu in case unajua pesa ni mbaya sana.
Yeah.
So wakosa kuwa nazo kunaweza enda hivi unikose.
Na sasa nishakupenda.
Hiyo mapenzi si muhimu kama kukaa poa.
Pesa. Pesa achana.
Wewe unajua tu, unajua tu.
Chana pesa. Kwanza tupendane. Maybe God akiona tushapendana kabisa anaweza tubless.
Hebu imagine, hebu imagine ile furaha ya tuseme asubuhi umeenda job, umeenda na furaha, si ndio? Uniachie kama 5K, uniambie ninunue shopping whatever whatever.
Uliona Wangari alitoka kwa tajiri na kwao ni matajiri, alienda kwa nyumba ya matope.
Alafu-
Uliona Wangari?
Eh, kuna vitu kaa hizo zi happen, zi happen.
Je, kwani kwa nini alifanya hivyo kwa nini?
Sasa unaona ukaniacha kama hiyo 5K, niache ka hiyo 5K uniambie babe ninunue shopping nifanye kila kitu.
Hapana, alifanya hivyo kwa nini?
Ni sasa siwezi kosa kujipanga.
Nauliza, kwani maneno matamu imekuwa story?
Imeisha.
Eh?
Na hata hujapeana hayo, hiyo ni mapenzi kweli?
Hapana.
Mimi kuna mapenzi kweli hapo? Ama ni mchezo mko nayo?
Mm.
Iko.
Mapenzi mimi hata sijasikia maneno matamu, mimi nasikia tu mara pesa, mara sijui nini.
Mm.
Eh, wewe acha kuleta mambo ya pesa sana.
Hata hakuna hug.
Eh?
Unampenda madam?
Mm, nampenda sana, ni vile sipendi kuoneshana huku nje.
Ai, mtu unapenda mbona usioneshane?
Na pesa.
Mm.
Eh.
Na pesa. Na kupenda pesa.
Hizo vitu ni muhimu na tunafanyanga kama tumejificha. Mm.
Sawa basi, akiwa mpeanangi hug is okay.
Mm.
So nataka uniwekee password kwa hii simu yangu niingie. Niwekee password. Umesave aje mpenzi wako?
Babe.
Babe.
Mm.
Bro, nataka usimame hapo.
Ni the
Nikusomee message iko hapa. Unisikize.
Eh.
Kuna mtu ameseviwa doctor hapa. Hu doctor amemwambia ati hi, hi tu. Madam, ile kidney ya bwanako saa hii ndivyo inachukuliwa iende majuu. Unaona aje utakuja utuletee mtu mwingine ndivyo tupate pesa zaidi than venye tulikuwa.
Eh.
Umeshika?
Eh.
Hapana.
Kidney ile ya bwanako ni sahi inachukuliwa ipelekwa majuu. Uko na mtu mwingine tunaweza toa ndivyo tupate oda, eh? Tupate do mingi kuliko za mtu mmoja. Atifanye hivi, tafuta biobio cause anafika huku saa 11 ya kesho asubuhi. Imagine haunifanyii vizuri doc. Atifanye hivi, kwanza nitumie deposit ya hiyo kidney ya bwanangu and then nikutafutie mtu mwingine. Kazi yako ni kundanganya, utanipatia deposit na hunipei. Ati wacha mambo mingi kabebi. Imagine nakupea ndoo zako. Okay. Umeuza kidney ya bwanako?
Hapana.
Umeuza kidney ya bwanako? Hey.
Ati?
Hapana babe.
Hebu kwanza tusome hizi message. Yaani unauza bwana nini?
Hapana babe, hakuna kitu kama hiyo.
Kidney.
Kuna kileta simu yangu.
Ati?
Hakuna kitu kama hiyo.
Sisi tushaona.
Hapana, hakuna kitu kama hiyo.
Ati ukauza kidney yangu?
Ah, niuza siku gani?
Sasa sina kidney.
Niuza siku gani?
Wewe.
Hakuna kitu kama hiyo.
Wewe.
Usimsikize, usimsikize. Hakuna kitu kama hiyo.
Si madamu umesoma si madamu umesoma kitu kama hiyo.
Maybe ako na mambo yake, labda ako na mambo
Eh.
Si umesoma kitu kama hiyo.
yake. Labda ako na mambo yake. Hapana, acha kunipiga.
Kwani huu ni mjinga?
Ah, we, mambo maybe ako na mambo yake.
Huu ni mjinga. Huu ni mjinga.
Mimi niko na mambo mangu yangu ni
Ah, labda ako na mambo yake.
Huu ni mjinga.
Sasa ni nini unataka?
Hapana, hebu onyeshana, toa hiyo message.
Hakuna kitu kama hiyo.
Hebu toa message.
Hakuna kitu kama hiyo.
Toa hiyo message haraka.
Ah, achana na mimi.
Toa message.
We hata enda na huko kumbafu.
Nakwambia utoe hiyo message. Kwani huyo daktari ako wapi?
Enda na huko, hata hakuna vile huko. Hakuna vile huko hata.
Toa hiyo ati si, sasa umeanza
Enda na huko. We hata uwezanangi, hata uwezanangi kwa kitanda.
mimi na tukikuwa na hapa tulikuwa tunafanya nini na wewe hapa?
Eh, we hakuna vile huko. Ah, sijui. Ah, achana na simu.
Kwani leta hiyo simu. Leta hiyo simu.
Sijui, hakuna kitu kama hiyo.
Leta hiyo simu.
Ah, hakuna.
Wacha nikute huyo dokta.
We enda na huko.
Kwani wewe ni nani pala wewe?
Hata hakuna, hebu jione.
Unanibeba aje wewe?
Jione, hakuna vile huko.
Ati mimi?
Enda na huko.
Kwenda bafu wewe.
Ah, we peleka makende mbele.
Wacha nikute huyo dokta nijue. Sasa pala wewe.
Nonsense. Muone.
unaenda na simu yake.
Eh, nataka huyo dokta.
Leta simu. Leta simu.
Lazima nijue huyo dokta mahali yako.
Leta simu. Leta simu.
Toa namba ya huyo dokta.
Leta simu.
Si utoe hiyo namba ya dokta.
Leta simu. Mi sitaki mambo mingi. Hata unaweza enda ukiendaga ni nini?
Pata ni sawa.
Kwani mimi nakusuka?
Si utanitafuta tu.
Leta simu.
Utanitafuta.
Leta.
Fala wewe. Na unaniambia hapa, unaniambia hapa ati sijui nini.
Ah, achana na mimi. Achana na mimi.
Unajaribu kuniongelesha ujinga wewe.
Ona hata hakuna vile uko. Songa, peleka.
Utatoa hiyo kidney mahali Unasikia?
Enda na huko.
Utatoa hiyo kidney.
Hebu leta simu yangu kwanza. Unaenda na
Huyu ni nani?
Unapeleka simu yangu wapi? Leta simu yangu. Unanipiga na uko na simu yangu.
Kwani simu ni nini?
Leta simu.
Simu na kidney. Simu na kidney zina nini wapi?
Leta simu. Leta simu.
Simu na kidney zinatoleania wapi?
Leta simu. Hata naweza uza hizo zote mbili.
Ati?
Eh, ufanye vile utafanya. Kwani unaweza fanya nini?
Unaendelea kuongea vibaya.
Kwani utafanya nini?
Wewe. Ngoja kidogo hivyo.
Enda na huko.
Ngoja kidogo hivyo. Bora nijue huyo dokta mahali hapo.
Unamtoa wapi? Unamjua wewe, unamjua aje?
Hii ni simu yako. Na ndipo namba iko.
Leta, hata ujui pattern.
Jaribu kunifuata.
Leta simu.
Jaribu kunifuata tena.
Leta simu.
Ati?
Leta simu. Nipe tu simu, wewe uende tu zako bila mambo mingi.
Nitolee namba ya dokta. Nitolee namba ya daktari hapa kwa hii simu. Saa hii.
Leta.
Nitolee namba ya daktari kwa hii simu.
Leta nikuonyeshe.
Nitolee na Nitolee namba.
Leta. Enda na huko.
Nitolee namba.
Enda. Hata niliuza na nikapata pesa, juu hata unanga pesa.
Nitolee namba.
Sasa naweza pata tu saa hii, saa hii. Enda, una nini unataka? Si uende, si mimi nishapata pesa.
Nitakupata tu. Acha nijue tu huyo dokta mahali yako.
Ndakutafuta na niuze hiyo ingine. Hata uende ukikufa ni sawa, hakuna shida.
Ati nitafute.
Wewe hakuna vile uko. Mimi muhimu nimekwambia ni pesa. Mi pesa ndio muhimu. Sasa wewe nakupeleka wapi? Nikubebe nikupeleke wapi?
Unitafute uze kidney yangu ingine.
Eh.
Na uko na akili mzuri wewe. Uko na akili mzuri wewe. Babu wewe.
Stay tuned guys.